Mpaka ikawa kila mtu ana hamu kutaka kwenda kuona huko Marsabit uko vipi, na bila ya kuwafita hayo, ilikuwa si mimi, nilikuwa ni huyu ambaye leo hatwendi kumzika yeye. Kwa masikitiko yake kila mtu atazikwa, lakini leo hatwendi kumzika yeye. Kwa masikitiko, pengine twenda zika juhudi zake, pengine twenda kuzika hiyo nuru tusemao ni nuru ya Mnarani, pengine ndio twenda izika leo, pengine ndio twakosa yale mazuri aliyofanya mpaka msikiti ukaweza kujaa. Lakini insha Allahu taala kwa juhudi zake na nia yake haitakuwa hivyo. Mungu amempa kufaulu, na kufaulu kukubwa ni ile kuweza kuwalea watoto wake wakakaa Kiislamu na akawasomesha dini ya Kiislamu na wakaukubali Uislamu. Na kuukubali Uislamu si kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah peke yake, la, ni kutii na ukakaa Muislamu, Muislamu si Muislamu wa kujipikapika, wa kujitengeza tengeza. Kuna wakati waonekana mara swala waipata, mara waonekana swala huipati, mara waja mapema wasoma na Qur'ani haswa mpaka ungoje swala, mara wapotea msikitini wiki huonekani. Sio Uislamu huo. Uwanda wetu wa dawa umepatikana na pigo kubwa, kama wenyewe Waarabu wasemavyo ni thulmatun min as-sa'bi mal'uha, ni pengo ambayo itakuwa vigumu sana kuweza kuiziba pengo hii. Lakini kutokamana nia yake swafi na moyo wake mkundufu na ikhlasi yake iliyokuwa ya hali ya juu, tutafaulu, na aliowaata ambao watashika mahali hapa watafaulu, kwa sababu kufaulu kwao kwatokamana na juhudi zake na vile alivyowapika wale watoto wake na akawafanya wawe hivyo tulivyowaona. Uwanda wa dawa ni uwanda mgumu, ni uwanda ambao wataka ikhlas, wataka na tafani, na hiyo tafani kujitolea haiji kama hakuna ikhlas. Siku zote usijistaajabie kwa nini huna kujitolea, mara nyingi utakuwa ulikosa ikhlas. Moja katika matunda ya ikhlas, ukitaka kujua ikhlas unayo, ni pale utakapojiona we hujui kuchoka, hujui kupata tabu, hujui kushindwa kumzuia, kumsaidia mtu katika matatizo yake. Ukiipata hiyo, ukiyapata hayo, ndio ikhlas unayo na utaweza kujitolea. Kama tulivyoona wale wakubwa wazungumzwao tarehe zao, wote walikuwa wamepambika na sifa hizo. Na alhamdulillah, watu wa Marsabit wametoka kwa ndege kutoka huko wakaja zao ili wahudhurie wamuone huyu mpendwa wao, mtumishi wao, mtu aliyejitolea. Mpaka wale walioko kule Marsabit walikuwa fikra yao waona huku labda watu hao hawana mahali, wankuja kule kama kujifita penye kazi za dini, mbio zote hizi kwa sababu hawana mahali. Lakini walipojua hawa ni watu wana makwao, wana watu wao, walizidi mahaba yao, na wamefika hapa na wameomba dua na wamebahatika kumuona vile vile. Kumbe mwezi uliopita au miwili pia uliwahi kuja mpaka hapa wakamuona. Matarajio yetu hatumziki Ustadh Sheikh Ali Karisa ikawa ndio tumezika kazi ya dawa. Imani yetu ni kwamba kuzikwa yeye ndio kutimbuka na kujitokeza kila ambaye atakuwa alikuwa na hamu zaidi ya kazi ya dawa, lakini mbele yake hawezi kusema, maanake huko Sheikh Ali. Huenda wale watakaopika watu wakafika wakati kawa wale waliowapika wako imara zaidi kuliko yeye, lakini wale watu hawezi kusonga mbele, maanake yeye yuko. Haya yalipatikana wakati wa Saidina Abubakar na Saidina Umar. Ilipokuwa Saidina Abubakar, Saidina Umar ana ukali sana na nini na nini, watu wakasema kila tukiangalia hapa tuona picha ni kwamba akiondoka Saidina Abubakar ni Saidina Umar, lakini tutauweza sisi uongozi wa Saidina Umar? Sisi hali ni hii. Lakini ajab, alipoondoka Saidina Abubakar walistaajabu na waliwahi kumuuliza Saidina Abubakar, vipi Saidina Abubakar akawajibu jawabu fupi sana kwamba huyu anyetana mimi, ajua mimi niko, lakini wakati nitakapoondoka mtastaajabu atakavyokuwa. Na hivi sasa imani yangu ni kwamba wako kina Ali Karisa kwa mamia na kwa maelfu waliotengezwa huko ndani Giriama, hapa ndani Mnarani, Kilifi, kila mahali wako tele, lakini ilikuwa wote ni maiskari wako nyuma juu ya jamadire wao, mkubwa wao, kiongozi chao, wasikiza amri tu. Lakini hivi sasa watajitokeza na tutaona hakuna litakaloanguka, mambo yote yatainuka, bali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kama vile tulikuwa tukifikiri wakati wa Imamu Rahil pale yuko hai, tulikuwa tukifikiri sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, lakini kwa kuondoka Imamu Rahil tumeona vijana wake hawakai Mambrui kwa muda mrefu, mara washakwenda Tanzania, mara washakwenda Uganda, kazi wenda mbio. Alikuwa akifanya yeye peke yake, sasa wote waifanya kazi na wao pia waona hawajaweza kufikia pale alipofikia baba yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaze mahali pema na atupe moyo kama moyo wa Ali Karisa, atupe himma ya kazi kama ya Ali Karisa. Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.